Mimi ndo muhanga wa tatizo hili la kuvunjiwa nyumba. Kwa jina naitwa Mariamu Yasini Hakimu, ni mkazi wa hapa Kamegele. Na ili eneo mimi nilipewa na serikali likiwa pori, shamba pori mwaka 2003. Vyote mnavyoviona hapa nimevipanda mimi, mikorosho na minazi, kila kitu. Lakini sasa miaka yote hiyo mimi nimekaa kwa amani, sijapeleka kwa njumbe wala nini. Mwaka huu nilikwenda Tanga kama nilivyokwenda juzi. Niliporudi nikakuta hili shamba limekatwa na kinaumbwaga limeuzwa. Sasa mimi nilipokwenda yule na wameuza sehemu ambayo mimi nilimuzia mtu. Yule mtu hakukubali, akachukua arabi akaenda polisi, wakaja kukamatwa mafundi wanataka kujenga. Tulipokwenda kule polisi na mimi nikaitwa, nikaulizwa, we bibi, hilo eneo ni lako? Nikamwambia ni langu, nilipewa na serikali mwaka 2003 na hati ninazo. Unaona? Sasa wale walivyoulizwa wakasema sisi hilo eneo ni la shangazi yetu. Je, mnazo hati za kumiliki eneo? Wakasema hatuna. Wakaambiwa ninyi ni wadhurumu, mnataka kumdhulumu huyu bibi. Kwa nini ninyi mrisi eneo la shangazi yenu, yeye ana watoto? Akasema wanao. Akasema polisi wakasema hili swala kwa sababu la ardhi sisi hatuwezi tukaliingilia, bora murudi mkaelewane. Wale walipotoka pale wakukubali, wakaenda kwenye baraza la kata. Baraza la kata likaniita mimi, na walipokuja huyo alikuja mwenyekiti wa kitongoji na samansi pamoja na stop order ya kuzuiwa eneo lote hili. Moto humo mlipakaa karatasi stop order, mimi si mali yangu. Wakati kipande kilichokatwa ni kimoja, lakini wao walizuia eneo lote. Mimi nilikwenda kule, nilipokwenda nikawaambia hivi, hii kesi mimi naona iachwe kwanza, kwa sababu mimi hapa nilipo nina summons kutoka makao makuu ya ardhi ambayo inahusu eneo hilo hilo, na walionishitaki ni hao hao akina Umbwaga. Mimi maombi naomba hii kesi iahirishwe mpaka ishe ile ya makao makuu ambayo nimeshtakiwa kule na baba yao hawa. Mimi niliporudi huku, kumbe kule kesi ilikuwa inaendeshwa mimi bila kujua. Siku hiyo kufumba na kufumbua, ndio anakuja mgambo akaja kunikamata. Nilikuwa nimekaa hapo, akasema mimi nimetumwa na baraza la ardhi nije nikuchukue. Mimi nikamwambia twende. Tukaenda na majirani zangu mpaka kule. Tulipokwenda baraza la ardhi Vikindu, yule katibu aliponiona mimi akasema, we bibi mbishi umekuja, akaa hapo usikilize hukumu yako. Mimi nikakaa, akaandika hukumu. Baadaye akasoma hukumu imeandikwa hivi: nifungwe miezi 2 au la nitoe faini 200,000. Mimi nikasema mimi 200,000 sina. Hapa akasema kama una 200,000 basi unafungwa miezi 2. Mimi nikasema sawa. Pale akaamuriwa yule yule mgambo aliyekuja kunichukua, mpeleke huyu polisi kule akatiwe mahabusu, kesho apelekwe Keko. Akanichukua yule nani mgambo mpaka polisi Vikindu. Nilipofika polisi Vikindu, wale polisi pale wakakataa kunipokea. Wakasema kama huyu tumfunge sisi kwa ajili ya nani, sisi hatutaki, hatuwezi kuingilia, mpeleke Mkuranga. Akanichukua yule mgambo mpaka kule. Tulipofika kule, tukafika polisi, tukamkuta huyo mama polisi, yo sijui jina. Akapewa karatasi, akaisoma, akasema yani huyu bibi anafungwa kwa ajili ya ardhi, afungwe miaka 2 au 200,000. Mimi sinchukui huyu, mimi sintii lock-up. We bibi nenda kakae nje mpaka waje wakubwa.
Mimi nikatoka nikaenda kukaa huko kwenye mafomu alikonionyesha. Nimekaa pale, mara akaja mkubwa huyo, akaambiwa huyu bibi ametoka Vikindu, tumeamuriwa tumtie lock up huyu. Kwa kosa gani? La ardhi. Akakataa yule mkubwa yule. Sasa kipindi hicho ndio jirani zangu wamefuata, wako pale wamejaa, tumejaa kwenye fomu. Akaja mkubwa kabisa huyo, simjui kwa jina. Akaambiwa hawa watu wanangoja nini? Wanangoja yule bibi afungwe kwa ajili ya kesi ya ardhi. Yule akatufukuza, akasema tokeni, we bibi toka, nenda nyumbani kwako. Nani akutie lock up wewe kwa ajili ya baraza la ardhi bila sahihi ya hakimu, bila nini? Toka nenda zako. Mimi nikatoka nikaja hapa nyumbani. Baada ya siku mbili akaja tena Gambo, akaleta samansi, nimeshtakiwa baraza la ardhi wapi? Mkuranga. Unaona? Sasa kipindi kile na vile vile kwanza nilianza kushtakiwa mahakamani. Kule mahakamani kule mimi nikaenda mpaka kwa hakimu. Tulipofika kwa hakimu kule, wale wa baraza la ardhi wale ambao walionishtaki wale hawakuja pale. Tukakaa toka saa 2 ile tulioambiwa mpaka saa 10. Wakatuambia wale wa baraza la ardhi hawapo hapa, njoni Jumatatu. Siku hiyo ilikuwa siku ya Ijumaa. Jumatatu tukaripiti, tukaenda tena mpaka kule kule. Tukakaa pale saa 8 nikaitwa ofisini. Wakaniambia we bibi wewe rudi. Wale walioamrisha tukufunge mpaka sasa hivi hawajaonekana hapa. Kwa hiyo wewe nenda kakae nyumbani mpaka siku tutakayo kupigia simu ndio uje hapa. Haki yangu mimi niliyopewa mimi na serikali hapa pakiwa pori. Simba anatembea mchana, nilipo hapa nimekata miti pale pori, nikajenga nyumba ya udongo pale na alama ipo ile pale. Naona hati zangu hapa zipo hati tatu. Kuna hii hati ya serikali na kuna hati aliyoandika bibi Rukia Bitifundi ambaye alikuwa mmiliki wa hapa. Alikwenda kushauriwa akasema mpeni tu. Palikuwa na mwembe pale na korosho pale, akasema mimi nataka shilingi 8,000 anilipe kwa mali zangu hizo. Mimi nikatoa shilingi 8,000 nikakabidhi huyu bibi Bitifundi mwenye eneo, na wakaandikia hati ya ingine. Zote zipo humu, zote zipo humu, mnasikia nini? Zote zipo humu. Sasa leo ikiwa mimi nimepatishwa shida we kushitakiwa, leo imefikia hatua mpaka hebu shika nabomolewa nyumba. Ndio mimi naona kama mimi serikali inanionea kwa sababu hati zangu ni hizi.
Bibi, samani kidogo, mbona kama kuna maelezo mnakuwa mnapishana? Kwa sababu watu wengine wanasema haya maeneo mlipewa mwaka 98, wewe unasema mwaka 2003.
Watu wote tulio hapa tulipewa kwa wakati mbalimbali. Kuna waliopewa 98, kuna waliopewa hiyo 2000. Mimi nilipewa 2003. Yani ulikuwa wanagawa kutokana na siku ulizokuja. Na hapa mimi nilipewa hapa huo mwaka nao kuambia hati yangu hii hapa, original hii hapa. Hizi ndio hati za huyo aliyekuwa mmiliki. Lakini hati hii ya mkuu wa wilaya aliyenikabidhi hii.
Mkuu wa wilaya mwenyewe anasemaje sasa juu ya hili?
Mkuu wa wilaya nilimwendea kule akapanga kuja, na kweli akamtuma katibu tawala akaja mpaka hapa akaliona ile eneo. Tukaenda kufanya kazi nani mkutano huko picha ya ndege. Kutoka hapo ndo hatujapata mrejesho.
Mkuu wa mkoa,
Mkuu wa mkoa hajaja,
diwani?
diwani hajaja, wala mwenyekiti wa kijiji hajaja.
Wala mwenyekiti wa kitongoji hajaja. Ndio kwanza mwenyekiti wa kijiji na mtendaji hakuna aliyekuja hapa. Ndio kwanza wamekuja leo na polisi kuja kutukamata, tukapelekwa safari hii tunayorudi. Lakini toka matukio yote haya hawajaonekana. Huyo mwenyekiti wa kitongoji ndio alikuja siku hiyo aliyoleta summons ya kata na kuweka stop order. Eneo lenyewe liko kule chini, lakini stop order moto walibandika makaratasi, yani mimi nisikanyage hata kule.
Kwani kikubwa zaidi wanachotaka wao ni nini hasa?
Wanachotaka wale wanaonishitaki wanasema hapa ni mahali pao. Siku hiyo huko polisi pamoja na kata walikuwa wanasema kwamba hapa ni eneo la shangazi yao. Sasa tumekwenda juzi juzi Mkuranga, tumekuta wamebadilika tena, wanasema ile eneo la baba yao Adamu Miraji, sio la Bitifundi.
Mimi naitwa Rashidi Athmani Njigale, mkazi wa kitongoji cha Kamegele, kijiji cha Vikindu. Hatujajua huyu mwenyekiti wa kitongoji bwana Adolf Mbunda na mwenda diwani wake wana maslahi gani binafsi katika swala hili. Bwana Zori Bukuku ni miongoni mwa watu walioshtakiwa kesho siku ya kwenda kuamkia mahakamani. Siku ya kutaka kuamkia mahakamani, usiku wake kavamiwa na vilipuzi vilitumia mlangoni kwake. Na mwenyekiti wa kitongoji anakaa karibu tu na bwana Zori Bukuku, hata kumpa salamu alishindwa. Kusema bwana habari za asubuhi unaendeleaje na kufuatilia mwenendo mzima wa tukio zima, alishindwa. Juzi bibi kavamiwa hapa nyumbani kwake, amevunjiwa, bibi bahati nzuri hayupo. Bwana tunampigia mwenyekiti wa kitongoji hajakuja. Naona bwana leo hii anakuja na polisi kuja kumkamata bibi kumweka ndani. Sasa wanamzima mdomo, wanataka bibi wamzibe mdomo ili aseme nini? Na wao nyuma yake na wao ili wanufaike nini katika swala hili? Wana maslahi gani binafsi? Hatujui. Mr. Salum Papeni, mwanasheria mkuu wa ofisi ya mkuu wa wilaya, alisema kwamba mtu akikaa katika eneo zaidi ya miaka 12, ile eneo kikatiba ni la kwake bila kujali kwamba amegawiwa na nani. Sasa wapo hapo serikali imegawa, lakini bibi amekaa zaidi ya miaka 18. Unaona? Kwa hiyo bibi pale kisheria na kikatiba ni kwake. Sasa yeye mwenyewe alishangaa kwa nini imekuwa hivyo? Kwa nini watu wanasumbuliwa?
Ni sawa. Kuna kazi nilimtuma OCD alifanyie kazi, maana hilo tukio la kuvamiwa limetokea jana jana, sio juzi, na limetokea baada ya kusikia kwamba mimi nakuja huko. Kwa hiyo sasa hivi ningekuwa nimekutana tayari na OCD, ametoka sasa hivi, ningekuwa nimekutana naye ningeweza kuwaambieni kwamba swala hatua tunazozichukua sasa hivi ni hizi na hizi na hizi na hizi na hizi. Nipeni muda kidogo kwa sababu sasa hivi nitakuwa mwongo ningeanza kuwajibu, nitakuwa na wajibu kwa kufikiri. Lakini ningependa niwajibu kitu ambacho kwa kweli kimelenga kusaidia wale wananchi wangu.